Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua uzinduzi rasmi wa Waajiri Bonanza, ambapo tunategemea Chama cha Waajiri Tanzania kufanya bonanza hili kilele chake itakapofika tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 pale viwanja vya Leaders kuanzia saa 12 asubuhi, na mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda tu niwakumbushe kwamba bonanza hili kwa waajiri ni la pili. Mwaka jana tulifanya bonanza la kwanza kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo linaratibiwa na Chama cha Waajiri Tanzania. Na mwaka jana tuliweza kuunganisha waajiri wengi walifika katika viwanja vya Leaders na kufanya bonanza hili, na kwa mwaka huu tutafanya vivyo hivyo, na tunafanya bonanza hili kwa ushirikiano pamoja na Wakala wa Usalama na Afya, OSHA, NSSF tunafanya nao pamoja na TUCTA, vyama vya wafanyakazi, WCF, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Na hivyo basi katika siku hizo kabla ya kufikia kilele ambapo itakuwa tarehe 7, lakini kutakuwa kuna maonyesho. Kutakuwa na maonyesho siku ya tarehe 5, tarehe 6 na kilele chake kitafanyika pale tarehe 7. Na labda niwaambie tu malengo ya kuanzishwa kwa bonanza hili yalikuwa ni nini. Kwanza, kuongeza uelewa kuhusu umuhimu wa kuzingatia masuala ya afya na usalama mahala pa kazi, lakini kuleta mjadala muhimu kuhusu umuhimu wa afya ya akili katika sehemu za kazi. Labda tu niwakumbushe kwamba kwa mwaka huu bonanza letu litaambatana na wiki ya huduma kwa mwaka 2023. Tunajua kwamba wiki ya huduma huwa inaanza kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa 10, itaanza tarehe 2. Na hivyo basi katika viwanja vile kutakuwa na waajiri ambao wataweza kufika na kuweka mabanda yao na kuonyesha biashara ambazo wanafanya na kuweza kutoa huduma. Na hao washirika wetu ambao nimewataja hapo, na wenyewe pia wataweza kuweka mabanda yao na kuweza kutoa huduma kwa waajiri pamoja na wafanyakazi kwa ujumla. Kwa hiyo kama mtu ana jambo lake kuhusiana na NSSF anaweza kafika, ana jambo lake mwajiri anataka kuuliza kuhusu taratibu za kuandikisha na kujiunga na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ataweza kupata huduma. Kutakuwepo na TUCTA, kutakuwepo na OSHA, ambapo wao watatoa hata huduma za afya. Maanake watu wataweza kupata nafasi ya kupima afya bure kabisa. Na kwa mwaka huu kauli mbiu yetu inasema kuimarisha afya ya akili ili kuongeza tija mahala pa kazi. Nasikia siku hizi kwamba kuna misongo ya mawazo ambayo inasababishwa kutokana na maanake haya pia yanaweza yakasababisha msongo wa mawazo mahala pa kazi kutokana na kazi ambazo tunazifanya. Na kwa hiyo lengo letu sisi ni kuchochea waajiri kujadili kwa pamoja, lakini kuendelea kupata elimu kuhusiana na masuala mazima ya afya ya akili mahala pa kazi. Lakini pia kubadilishana uzoefu kwa namna ya kufanikiwa na kuwa na afya ya akili, kuhamasisha makampuni na taasisi mbalimbali kushiriki katika kuhamasisha na kuunga mkono juhudi za kuboresha afya ya akili katika maeneo ya kazi. Tunafahamu kwamba wafanyakazi ndio rasilimali ambayo mwajiri anaitumia katika kujiletea faida. Hivyo basi ni muhimu pia na wenyewe mwajiri naye akajali afya hiyo ya wafanyakazi. Kwa hiyo lengo, lakini pia kwa waajiri ili waweze kuendelea kufanya shughuli zao na kuendelea kupata faida, basi afya ya wafanyakazi ni ya muhimu, na zaidi tunazungumzia ile sasa afya ya akili, kuyawezesha maeneo ya kazi kuwa salama kwa kujadili masuala yanayohusu afya ya kazi. Sehemu za kazi zinaweza zikawa msongo wa mawazo, lakini pia kwa sababu tutafanya mazoezi kwa pamoja, watu wataweza kufurahi na tuzo mbalimbali zitaweza kutolewa.
Ili uweze kupata tija ni lazima mfanyakazi akili yake iwe timamu. Sasa sisi kama vyama vya wafanyakazi tunafanya nini? Moja ni kushirikiana na wadau muhimu wakiwemo OSHA, kwa maana unapohitaji OSHA unaongelea serikali. Lakini pia kushirikiana na waajiri katika sehemu mbalimbali za kazi, iwe ni formal na informal. Swali la msingi ilikuwa ni wale watu wa chini kabisa, tuna jukumu gani? Moja ni kuwa organize, kuwaweka pamoja kwa maana ya kuwapa elimu ili ajue faida ya kuwa na akili timamu na kuwa na afya njema. Kwa cha msingi tunapowa organize tunawahamasisha wajiunge na vyama vya wafanyakazi ili tuweze kwenda kwa pamoja. Lakini Huwezi kufanya hivyo pasipokuwa na mipango madhubuti na sera mbalimbali ambazo serikali imeweka pamoja na waajiri katika masuala mazima ya afya na usalama kazini.
Jukumu la OSHA kwenye swala zima la afya na ya akili kwa wafanyakazi na waajiri ni kwamba kama tunavyofahamu ni kwamba afya yetu ndio mtaji wetu, na afya ni yote, mwili kwanza, lakini vile vile na kiakili ni lazima tuwe salama na tuweze kuweza kufanya kazi kwa usalama. Na kitu ambacho OSHA tunafanya kama kawaida ni jukumu letu la kwanza la msingi ni kufanya kaguzi mbalimbali, ikiwepo kaguzi zile zote ambazo zinaweza zikabaini kwamba mfanyakazi anaathirika kiafya, lakini vile vile mfanyakazi anaathirika kiafya. Kwa hiyo OSHA kupitia kaguzi mbalimbali imekuwa inahakikisha kwamba masuala haya yote ambayo yanatokana na kazi ambazo zinaweza zikasababisha msongo wa akili zinapatiwa ufumbuzi kwa kufanya maelekezo mbalimbali kwa mujibu wa sheria, lakini vile vile na kutoa ushauri, na vile vile kwa kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanakuwa na zile kamati za afya na usalama ambazo zinaweza zikajadili matatizo yao, lakini vile vile inspekta anapokuwa anafika kwenye yale maeneo ya kazi waweze kupata hizo taarifa na kuweza kuzisimamia.